Ulidhani kufa ni tatizo? Kufa hata sio tatizo. Tatizo ni kwamba utakapokwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na neema gani na amali gani nzuri ambayo kwamba umeichuma hapa duniani. Kila binadamu, kullu nafsin dha'iqatul maut. Mungu ashasema kila nafsi lazima ionje mauti. So inapotokea mwenzako anapojitoa katika jangwa fulani ambalo kwamba analiona ili si jambo zuri kwake, hupaswi kumkejeli wala hupasi kumwambia maneno kama haya, bali ni kumwombea dua mzuri, dua njema ambayo kwamba itaweza kumsaidia na yeye katika moyo wake kuweza kweli kuwa na istiqama katika kuleta toba nasuha. Okay, wengi nadhani hawajui kwamba mimi nimeacha mziki. Mimi mziki niliacha muda sana, kitambo sana, lakini sema tu nilikuwa nashindana na nafsi yangu na nilikuwa nashindana na shetani, kwa sababu ina nafsa la amara bisu, siku zote nafsi huwa inaamrisha mabaya. Lakini kuweza kuingia mtandaoni, kufuta katika maeneo mbalimbali, hiyo ni kwamba umeshinda nafsi yako na kumshinda shetani. Alhamdulillah kwa hilo, na naomba ndugu zangu wote waniombee Mungu kwamba niwe na msimamo nisitamani tena kuingia studio, kwa sababu mimi nina madhambi makubwa kuliko hata wale ambao kwamba wanasikia. Sio kwamba wale ni afadhali, lakini mimi nina madhambi makubwa kwa sababu mimi ndio nawapelekea watu wasikie. Mimi ninatengeneza na wanaopokea kusikiliza. So unaona, yani kila sehemu unapata dhambi. Kwa hiyo that's why nimekaa chini. Mimi nilifanya mziki kama ninavyoambia kwamba ni malengo tu ya kutafuta maisha. Na nilipoanza story yangu, nilipoanza kufanya mziki, wallahi wabillahi watallahi, shahidi Mwenyezi Mungu, nishawailia kama mara kadhaa. Mimi nafanya mziki, lakini nishawailia kama mara kadhaa kwa kujiuliza why mimi nafanya mziki na najua ni haramu na namuudhi Mwenyezi Mungu. Fa wallahi, na mimi huu ni usiku, kama nadanganya basi nisipambazuke. Yani nilikuwa nalia usiku wa manane kwamba mimi nafanya mziki na muudhi Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi dini naijua, nishaisoma dini na ninaijua vizuri sana, najua hili ni la dhambi, hili si la dhambi. Kwa hiyo ndugu Muislamu, kama ni Muislamu, Samir ni Muislamu, jina la Kiislamu. Unapomwona mwenzako Mwenyezi Mungu amemjalia jaha ya kuweza kujivua katika maasi, furahi. Alafu baada ya kuwa ni kufuraha kwako, pia muombee Mungu, mpe support. Usimpe support ya kitu, bali mpe support ya maneno ya kuweza kumfanya yeye azidi kuwa na nguvu. Mimi nimejitoa katika mziki, ila pia nasuha yangu ni kwa wale ambao kwamba wanasikiliza miziki. Ndugu zangu, kila anayefanya mziki hafanyi mziki kukuridhisha wewe, anafanya mziki kwa kujinufaisha maisha yake. Kwa hiyo yeye anapata dhambi na wewe mwenye kusikiliza unapata dhambi za bure. Achana na mziki, kusikiliza mziki, jenga akhera yako, ikiwa ni Muislamu, ikiwa sio Muislamu, jenga akhera yako. Hakuna dini inayokubali mziki, hakuna dini inayokubali mziki. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu na wewe akutoe katika hilo jambo ambalo kwamba upo, ili uweze kuingia katika ihdina siratal mustaqim. Mwenyezi Mungu anaongoze na Mwenyezi Mungu akuongoze na atuongoze sote jamia. Nawapenda sana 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 zaidi ya sana. Ya Rabbi, jaalia kile alisikiliza hii voice yangu, kama anasikiliza mziki, Mwenyezi Mungu mtie imani asisikilize tena mziki.